Matarajio yetu kiukweli tumejipanga vyema na tunatarajia kufanya vizuri katika mchezo wetu wa kesho. Na tumejipanga kama tawi na tumejipanga kama klabu na tupo hapa ndani ya mazoezi ya mwisho wakati timu yetu inafanya leo kwa ajili ya kuandaa na kuangalia mazoezi na kuangalia mapungufu yaliyokuwepo ambao kocha anafikia anafanyia usahihi pale. Ni kweli kama unavyosema timu haijafanya vizuri kama matarajio ya.
Waendelee kuwa na imani na timu yao. Najua wana imani na timu yao, wasiadaishwe na maneno ya pembeni kwamba sisi klabu yetu haiendeshwi na porojo, au sio? Msimu wa mwaka jana tulianza ligi hivi hivi na msimu wa mwaka huu tumeanza ligi hivi hivi. Mimi nashangaa mechi moja tu, lakini sasa hivi imekuwa ni inazungumzwa sana na game yenyewe hatujafungwa. Sisi Simba tunaamini katika matokeo matatu: kufungwa, kudraw na kushinda. Kwa hiyo sisi matokeo yote tunayapokea, lakini kwa timu yetu kwa hivi sasa, kesho mtashuhudia hapa ndani ya Jamhuri Stadium Dodoma jinsi tunavyowagaragaza kwanza wana Dodoma Jiji, kisha tutaenda kuwafuata huko hao wazee wa makilikili. Tukitoka kwenye shughuli ya kimataifa tutarejea sasa huku nyumbani baada ya wenzetu kuwa wamefanya fujo fujo zao, tutarejea huku nyumbani kwa sababu sisi tuna majukumu mawili. Tuna majukumu ya hapa na tuna majukumu ya kuwakilisha nchi. Tumepambana tukapata nafasi 4, lakini mwisho wa siku wenzetu tuliowapeleka kule bana wameshindwa kuzitetea zile nafasi zetu. Yaani sisi tumezitolea jasho, wenyewe wameenda wamerukaruka wamerudi. Sisi tunaenda tena kutafuta nafasi zingine, hatuchoki, hatujawahi kususa Simba. Tunaenda kuzitafuta nafasi 4 zingine tena. Alafu tena mwaka na msimu ujao tena ole wao tuwaone tena waende warukeruke tena, wakutane tena na River Swidam na nini, wakarukeruke tena warudi. Bado tutaenda tena kuwatafutia tena.
Katika mchezo wa kesho nina imani na ninamwamini Mwenyezi Mungu tutashinda, kwa sababu tumejiandaa. Mimi siwezi kukata tamaa kwa sababu sio mara ya kwanza kushabikia soka. Najifunza mimi kupitia Ulaya. Ulaya anajifunza kupitia timu yangu Man U. Miaka 8 haijapata ubingwa, lakini bado mashabiki kule wanaipenda. Na mimi naipenda Simba, siwezi kukata tamaa.
Hiyo kwa upande wa viongozi wa makao makuu, nawahakikishia timu iko mikononi salama kwa wana Dodoma. Naona. Na kwa wageni tunawakaribisha mje muisupport klabu yetu, na mashabiki pia mje muione Simba Sports kwa viwango, kwa sababu hii ni timu ya viwango. Hawezi kukosa kuizungumzia Simba Sports Club, kwa sababu Simba Sports Club ni brand kubwa ambayo inabeba ndani ya Afrika Mashariki, lakini ndani ya Afrika ni iko kwenye viwango, iko 10 bora. Kwa hiyo ndani ya vilabu vya Afrika hauwezi ukaacha kuitaja Simba Sports Club.